Tatizo gani? Nini?
Mpaka dakika bwana andaa kodi ya watu miezi 6 7 iandae tu.
Ha? Msela huyu.
Sasa hivi katoka gerezani.
Umemwona?
Nilipomuona tungaingia chochoro.
Sema kweli.
Kwa macho yangu mawili sasa hivi hapo barabarani hapo kashuka na ice.
Acha nikwambie, yani sasa hivi sina hata hela.
Ah.
Kweli?
Sasa ila unategemea na kato jamaa tumjua huyu jamaa dakika mbili mbele akikamata chochote anarusha. Sasa hapa kama sije mimi akija niingie chini ya godoro utajua na mwenyewe. Mimi sitaki.
Sawa, ingia chini ya godoro tena. Msela huyu hapa. Naye karibu. Sawa, enda wapi? Hebu njoo kwanza. Mbona ogopa nini? Du, sasa umemwona ukweli au anadanganya? Maana wewe saa nyingine una mambo ya utani.
Kaka mimi barabarani kwenye kashuka sasa hivi aulizia kwao pia hapa juu.
Na leo sina hata hela. Mimi nakuambia kwamba leo sina. Hebu njoo kwanza. Una uhakika kweli umemuona?
Na kwa macho yangu mawili.
Wewe mtoto vipi? Unanijua au mmekaa hapa kazini mnataka muibie wenzenu tu? Mwangalie vile ile sura lake, sio hata likoje likoje. Wewe mwizi nini?
Baba. Shikamoo. Jamani, mwizi huyu. Alhaji.
Na mama.
Muhuni huyu. Mwizi. Huyu muhuni.
Wapi mama? Wapi?
Huyu. Huyu kijana mama yetu huyu. Hivi hivi. Tafuteni hela kutoka mimi hapa.
Side vipi?
Huyu mama ndio mwenye nyumba hii.
Eh?
Huyu hapo ndio mwenye nyumba hii.
Baba Side. Nisamehe mwanangu. Baba Saidi, nisamehe baba. Lakini mimi zamani mwenye nyumba hii amekufa.
Ah, huyu sasa ndio mtoto wake. Ukisikia msela, msela mwenyewe ndio huyo.
Aha.
Alikuwa jela tu.
Basi baba Side, nisamehe mwanangu.
Unarudi kesho? Wewe unarudi kesho mwanangu?
Poa Side. Unajua kuna wakati mwingine
Mwanangu mama tutakuja kuua mtu hapa pale. Yaani tutapata kesi nyingine hapa mama.
50,000 eti akija tutampa. Wewe zeni atatuelewa vipi sisi?
Hatukatai zile ambazo hata kama kakaa miaka 10 sio neno. Cha msingi tufanye hivi, tuchangieni sasa hivi ili tumpatie hizi hapa ambazo akashafika. Sawa?
Mimi nimekwambia hivi, mimi sina chochote. Wewe ulikuwa ndio mama anakupa pesa unakula. Ina maana mimi ikawa kidogo dogo ndio unanitupia tupia. Sasa ili leo mimi nijelipe hela chungu nzima. Wewe vipi bwana?
Shauri yenu. Mimi pale ndani na 50,000 akija nampatia, lakini pale ndani mimi nina 50,000.
Wasema?
Sasa kwa nyinyi.
Wenyewe.
Karibu.
Mpaka ndani.
Karibu. Hai.
Waalaikum
Safi, vipi hali?
Uko poa?
Uko poa?
Namuulizia Side Mnyamwezi.
Huyo msela wa Tanga?
Ya sijui ndio huyo au vipi sielewi, lakini mimi nimeulizia nikamwambia kama anapatikana maeneo haya hapa.
Hii hapa ndio kwake hapa. Ona hizi nyumba, hii nyumba.
Oh.
Ndio kwake hapa kwa kweli.
Kwa hiyo yupo ndani.
Kwa kweli kwa sasa hivi sikudanganyi dada yangu. Kwa sasa hivi hayupo.
Kwa nitampataje labda? Maana nina shida naye, yaani nina shida naye kubwa sana.
Kwa sasa hivi nikuelekeze alipo. Mtaa wa kwanza hapa, wa pili kuna maskani maskani pale. Sasa hivi anavutavuta bangi hapa.
Vijana vuta bangi.
Si unaona?
Hakuna wizi.
Kwa kweli kwa wezi siwezi kujua.
Hakuna utaratibu mwingine ambaye naweza nikampata kiurahisi.
Yaani yule sasa hivi ukimtaka uje hapo maskani. Lakini hapa umsubirie saa 10 usiku. Hebu unaenda hapo maskani pale. Hapo humkosi yani kwa kweli huwezi kumkosa. Sasa hizi anavuta mibangi bangi yake pale.
Basi sawa, asante kakangu.
Haya karibu.
Haya, kwa heri.
Haya karibu tena.
Kaka. Kaka. Nisikilize basi, nimekuja kuongea na wewe. Ah? Mimi kitu kimoja nataka, nimekuja huku nipate kuomba msamaha, unisamehe. Alafu kingine, mimi nimetokea sana kukupenda mwenzio. Alafu wewe mstaarabu. Kaka, au ongei? Niambie basi, umenisamehe? Umenisamehe? Sasa unaenda wapi basi? Sasa nitampataje mtu mwenyewe anaondoka, mimi nitafanya nini sasa?
Uliniahidi baada ya wiki 2, sasa yapata miezi 5. Pesa yangu ni zaidi ya 3,000, janirudishia hata senti 5. Sitaki kuamini wewe tapeli. Nimesusa leo, uniambii chochote, naomba hela yangu. Sikubali, unidanganyi wala sidanganyiki. Naomba hela yangu.
Naomba
Naomba hela yangu.
nipe tena siku 3 tu
Sitaki, naomba hela yangu.
Naomba nipe siku 3 nishakulipa pesa yako.
Naomba hela yangu, sitaki kila siku naongeza. Mama, naomba hela yangu, mama. Naomba hela yangu. Sile. Hapana, sile. Sile. Ni hapa nikusamehe. Sikudai. Ila sema mimi sikudai, pia mimi sikudai.
Eh?
Mimi sikudai, sema unidai, sema unidai.
Au nidai?
Hatudaiani. Sawa eh? Ndio maana hatudaiani. Haya, ondoka.
Eh?
Ondoka.
Msela wa Tanga. Nashukuru sana kwa kutusamehe kodi mwanangu.
Haswa, yani mimi nimefurahi kweli.
Yaani hamna kitu nilichofurahi kama hicho mwanangu.
Haswa, yani mimi sikutegemea kabisa. Kumbe huyu kijana ni mtu mwema sana. Yani nashukuru, mimi nilikuwa vile nikimuona roho yanipasuka.
Sikilizeni niwaambieni kitu.
Sawa.
Mimi nilichowaitia hapa ni hicho tu. Kama kodi nishasamee, mambo anaanza kuishi upya, sawa?
Sawa sawa.
Na shida mimi ni hayo tu.
Karibu.
Asante, habari yako?
Salama.
Kwa nyumba hii wapo?
Wapo lakini
Yupo nani sasa?
upo dada.
Kwa mombo huyo huyo na mazungumzo naye.
Dada.
Karibu.
Asante, habari yako? Najiswali hapa nataka nikuulize. Hivi nyewe mnakaa katika nyumba nyewe kama nani vile?
Kama wenye nyumba.
Wenye nyumba kivipi wakati mimi ndo mwenye nyumba, hata Kobe naye mwenye nyumba vile vile.
Hii nyumba kanunua shemeji yangu. Sawa. Na wenyewe hawapo wameenda kazini. Ndio tuko sisi.
Na shemeji yako atanunuaje hii nyumba?
Nyumba yako.
Hii nyumba kwangu mimi, yeye atanunuaje nyumba kwangu mimi?
Shemeji yangu kauziwa na mama mmoja hivi, ndio kamuuzia hii nyumba.
Sasa nakupa maagizo sawa? Atakapokuja huyo shemeji yako mwambie mwenye nyumba nishafika. Kwa mawili ahame ama kodi anilipe mimi.
Kwanza wewe mwenyewe kama nani?
Sasa mwambie mwenye nyumba amekuja lakini sio Kobe.
Mbona sikuelewi?
Utanielewa hapo akija huyo kaka yako sio shemeji yako. Sikiza nikwambie kitu, sawa? Wewe sio mtu mzuri kweli kweli yani. Haiwezekani mimi nikae jela napata tabu kule maisha yananiendea kombo eh? Wewe ukakaa huku uraiani ukaanza ukauza mali za babangu kivipi uuze?
Sasa mwanangu, mimi ningefanyaje eh? Mimi matatizo yamenizidi, matatizo ni mengi hapa nyumbani. Isitoshe mjomba wako alikuwa anaumwa. Ikabidi mimi niende nikauze ile nyumba ili niweze kuwapeleka India. Sasa ningefanyaje?
Sikiliza nikwambie kitu, sawa? Kama kweli mjomba wangu mimi alikuwa na matatizo, hata mimi nilivyokuwa jela nalo lilikuwa tatizo. Sasa kwa nini usingekuja jela na mimi ukanitatulia tatizo langu? Lakini wewe ukajifanya mjanja, ukajifanya mjuaji, ukauza nyumba za babangu mimi, ukauza mali za babangu mimi. Wewe zilikuwa zinakuhusu nini wewe?
Waona matatizo jela, ningekujaje kukuambia matatizo yao?
Tena nasikia kabisa ni wao wafurahia kweli mimi kwenda jela yani. Tena mtaa mzima wapika pilau walishe watu wafanye sadaka mimi kwa jela. Na tena ulikuwa upende sana mimi nitoke jela wewe hapo wewe.
Haiwezekani mwanangu.
Eh?
Haiwezekani mwanangu mimi nifurahi wewe uko jela, lakini matatizo yalinizidi. Kama ninavyokuambia mjomba wako alikuwa anaumwa eh? Na yaani hata sijui nisemeje mimi, nimechoka sana. Maana unakuja tu unanipokea, ukai chini ukaniambia shangazi vipi? Eh?
Sije Mnyamwezi wewe unamfikiria wewe usiyempenda ndo ameshakuja. Hasa nasema hivi, ninachokitaka mimi nataka mali za babangu zote ziwepo mikononi mwangu, umenielewa vizuri? Vinginevyo nitakuja nikufanya kitu kibaya, usije ukanisahau katika maisha yako. Nadhani wanajua kabisa mimi ninajulibu hapa mtaa mzima huu. Sasa nasema nataka vitu vyangu. Sasa hapo ndo ninapokuona kwamba wewe sio mtu mzuri. Kwa nini usingeuza hapa nyumba yako kaenda kuuza nyumba ya babangu mimi? Ilikuwa inakuhusu nini wewe? Sasa mimi nasemaje? Sije Mnyamwezi nishatoka jela sasa. Sawa? Na hapa nachokitaka sitaki kitu kingine zaidi ya mali za babangu mimi. Full stop. Vinginevyo nitakuja kufanya kitu kibaya katika maisha yako. Mimi nirudi tena jela kule. Nishatoka kwa msamaha laini.
Kamwambie yule boya boya wako ulomtuma aje achukue mkoba kwangu mimi, kanichukulia mimi boya boya kwa sana. Mimi sio boya lapo ujue. Sawa. Na nitakachokuja kumfanya yule mwendazimu mwenzio, nitakachokuja kukifanya na kwako, tutadisiana.
Yeah, ndio maana limekimbizwa.
AKA Mambwende.
Kama kawaida.
Mambo vipi?
Shwari kwema.
Inakuwa vipi?
Mungu mzuri.
Mwanangu uonekani kama chozi ya samaki. Ah, jamani. Niambie ndugu yako. Da, bwana, usinione mwanangu leo niko hivyo, nimevaa vinjunga. Unajua huyu Side Mnyamwezi mimi ananimaliza sana akili. Ndio maana sasa hivi naamua kufanya mazoezi. Umeona? Mazoezi yanazidi yanazidi mpaka mwisho siku naamua kusamehe watu. Yule demu nimemsamehe. Yule nani? Yule demu ambaye ananidai unamwita nani? Nani?
Oh, namsema nani?
Ah.
Keilishi.
Kelish. Umeona? Nikamkamata kama nige langu. Bosi nikakamata nikakusanya, nikatia mbawa jino. Nikamkamata nikamrusha nikampiga kutoa macho namna hii. Nikapiga ngumi, nikapiga ngumi, nikapiga ngumi, nikaja nikatia konzi, nikaja nikapiga tama. Umeona?
Utavunja mguu mwanangu na miguu yako kama banio.
Sijui huku na huko. Akapokea simu ikaita. Au si ndio Mnyamwezi mimi nikapokea nikamwambia. Sawa, mimi nakusamehe pesa kwa sababu mimi sio yake na imani. Sasa nimekosea bure kwa mengine. Mimi nikamsamehe. Ila sasa mimi nafanya mazoezi mwanangu vifiti. Unajua hata njiwa na makika lakini sisi kaburi. Shemeji.
Poa, mambo.
Ah, safi, niambie.
Kwema.
Wema vipi?
Freshi.
Upo?
Nipo.
Vipi hali yako bwana?
Ah, shemeji.
Salama tu.
Bwana kama unaitwa Ali. Ali.
Ah, sio hali, yani hali yake vipi?
Eh. Ah, bwana nilimuuliza vipi Ali, kaja labda anaitwa Ali.
Ah, sema nini? Naenda hapo kwa rafiki yangu kuchukua mzigo wangu. Kwa hiyo nitakukuta maskani unipatie mzigo wangu.
Mimi na wewe
Eh?
kabisa kabisa.
Bwana.
Lazima hakuna.
Lakini kumbuka pesa au sio ndugu yangu? Pesa ina undugu. Ah, bwana, pesa isamehewi.
Ah, nikusamehe bwana, usijali.
Eh, kakaangu pesa inasamehewa.
Deni nisamehewe, ila nategemea mtu mwanaume ambaye mtu aina gani.
Nimesamehe.
Bwana, tuache masiara. Nitakukuta maskani lakini nimpatie pesa.
Hamna bwana, hamna bwana, usijali. Hamna. No discussion.
Kweli?
Yameshapita hayo.
Dunia ina mambo.
Mimi na wewe tuko pakisu, tuko pamoja.
Onekana mkarimu.
Sasa msije ukaonea mkatakuja kweli akusema Mnyamwezi.
Wewe ndio ulikuwa unaweka maisha yako leani.
Wewe ndio unaniambia mimi Ah.
Hamna, mimi nimesema mtu unadai deni lakini nategemea na mtu na mtu. Wewe mwanangu mbona unakuwa na gubu? Eh? Acha bwana mambo yako na sisi. Narudi nyumbani. Utamtia gundu. Unaona kwa kama Mama Juma bwana.
Hivi Side, kwa nini lakini unapenda kutesa nafsi yangu? Kwa nini hupendi kuelewa kitu ninachokwambia? Au mimi nimefanya makosa kuja kueleza hisia zangu? Mimi nakupenda Side. Mimi niko tayari kufuta machozi uliokuwepo nayo. Jaribu basi kunielewa. Unanikosesha amani ndani ya moyo wangu, sikai kwa raha kila wakati nafikiria kuhusu wewe. Kama unitaki basi bora uniambie. Nakosa amani kwako, muda sekunde nimekutana na rafiki yako naye ananitishia mimi amani. Anaambia sio kuniona sehemu nyingine atakuja kunipora tena. Kwa nini lakini nisiwe na amani na nafsi yangu? Nielewe basi. Kwa unapenda kuniona mimi nakosa amani? Si unapenda?
Subiri kweli kweli yani, sawa.
Nenda.
Wangu sikizi kitu sawa. Maswala kumkolomea demu wangu kama demu wako wewe, mimi nimemind kweli kweli yani.
Sasa wewe dogo unakuja kuwaka kitani, sio? Wewe unakuja tu from nowhere unaanza kunitabia tabia, unatamba, unanichukulia kinyonge nini? Hapa maskani kote wenyewe wanafahamu kama mimi ndo aliwataka, sawa? Kwa hiyo kama wewe umekuja kuniwakia nitakinukisha sasa hivi. Sawa, usilete masiara. Afu jiangalie sana mdogo wangu, sawa?
Waulize wenzako maboya boya wenzio wote watakwambia mimi ni mtu gani. Mimi doni hapa mtaani. Alafu wewe isitoshe zama zako zimeshaisha, sawa? Yaani wewe sawa sawa na Yobo alafu mimi Harmonize sasa hivi niacheni tambe. Usiniletee habari zako. Wewe dogo kavu nini?
Kwa hiyo unanikolomea mimi eh?
Sio kukoromea tu. Yaani wewe mbuzi, sawa? Yaani wewe mbuzi. Alafu mimi ndio mchinjaji na uwezo wa kufanya chochote kile. Alafu maisha yangu mimi jinsi ambavyo naendesha, waulize hao watoto wa mama wenzako watakwambia. Yaani watakwambia kama mimi ni mtu gani, sawa? Kwa hiyo usiniletee habari zako, yaani nitakupoteza dakika mbili tu. Yaani dakika mbili tu nitakupoteza. Wewe kavu nini? Yaani jiangalie sana mdogo wangu, sawa? Jiangalie sana. Alafu haya maisha. Yaani haya maisha. Mchezeshaji wa maisha mwenyewe ni Mungu, alafu mimi ndio Mungu mwenyewe ambaye nakucontrol. Sasa jiangalie sana, nitakuja kupoteza. Wewe kavu nini? Kwanza kisepeshe, yaani wewe kisepeshe. Wewe kisepeshe. Alafu angalia sana maisha yako, sawa? Nitacheza na maisha yako muda wote, afu nitakupoteza. Wewe mtoto mzuri tu unakuja unatambatamba kwa wanaume hapa. Unakuja unatambatamba hapa. Yaani wewe kisepeshe na alafu kuja kuingia kwenye anga zangu nitakachokufanya. Wewe chukua bunda.
Brother. Kaka. Brother. Brother.
Vipi kwema?
Sawa.
Marahaba. Sijajua hapa. Ingia ndani kaka. Vipi kwema?
Alo kwema kama si kwema.
Haya.
Unamjua Msela Tanga yule? Ndio mwenye virasta rasta yule.
Ndio. Namjua.
Mama leo kapatikana mtakati.
Kapatikana?
Eh.
Namuogopa yule mimi. Apigwa au afanyaje?
Kakunja na choi.
Kakunjwa na choi?
Kimekuwa kifupi kama yule mrefu yule.
Yule jamaa mrefu refu.
Kimekuja kimetulia.
Mama, basi mimi namuogopa kweli yule kaka.
Mwambie mama leo bonge. Ya leo bro akija mwambie baba.
Au tuseme vile anavyonyenyekea labda penginepo hataki tena ugomvi yule, aogopa tena kurudi jela.
Sio kofia si mtemi.
Ndio.
Kwa hiyo kapatikana na mtemi mwenzie. Ya leo kanyea leo.
Basi.
Ya leo kanyea kama big bomb.
Hey.
Mama mjanja kapatikana leo.
Baba, mimi kwanza naogopa sana. Haya.
Sasa mama asijakaje ukanitaja. Mimi sitaki shari.
Mimi mwenyewe naogopa, siyasemi haya.
Bro akija mwambie basi. Kwa hiyo. Mimi naenda.
Ni mtoto wa kiume lakini muoga.
Naogopa kupigwa afu mimi napenda ujue.
We, unapenda ndo nichezee.
Mimi ndo nakwambia.
Alikuwa anakusalimia wakati mnashikana shikana hapa?
Alikuwa ananisalimia tu, hajaniambia chochote.
Hivi mwanamke gani ambaye uliziki lakini?
Hajaniambia chochote, ameniambia tu vipi kazini, nikamwambia basi shwari.
Ah, masuala ya kazini ndio hapa eh. Nakuuliza masuala ya kazini unakuja kuongelea kwenye ukuta hapa mnashikana shikana masuala ya kazini.
Sijafanya chochote lakini.
Hujafanya chochote. Pumbavu nini? Masuala ya kazini, masuala ya kazini hapa. Eh? Nakuuliza. Bwana wewe bwana nani bwana kitololi?
Side Mnyamwezi anakuja. Nimekutana na Side Mnyamwezi anakuja. Anakuja na njia hii. Sasa kama unaona kuna umuhimu wa kuendelea kukaa hapa, endelea kukaa.
Ndio.
Wewe unamwangalia huyu unamjua?
Nilikuwa na nimuuzia simu.
Nisikilize, usijifanye mapepe na kuuliza umwangalia huyu unamjua vizuri?
Kwa nini kwa matokeo wapi?
Au unaleta masuala ya kiboya boya hapo? Umwangalia unamjua huyu?
Jana ulikuwa na mwanamke wa nani?
Jana mimi sikuwa na mwanamke mtu yoyote yani.
Ndio jana. Ndio wewe. Jana wanawake zote huku mjini mkuwaona. Mbona kutembea na mke wa mtu, si ndio? Mtu unakuja kuja kuniambia mimi ni kweli amekukuta na mwanamke wake chochoroni.
Dada, mbona unanifumba? Nani kanikuta na mwanamke wangu wewe?
Ulikuwa na mwanamke wa nani? Mwenyewe unajua, usijifanye hujui.
Dada, usinifumbe, niambie mwanamke nani nilikuwa naye.
Jana kulikuwa na mwanamke wa kesi wewe chochoroni. Na mlikuwa mnaongea nini na mwanamke wa mtu chochoroni?
Sawa, lakini kanikuta pale kweli, lakini sasa mimi yule rafiki yangu tulikuwa tunazungumza mambo ya kazi tu kweli.
Urafiki gani ukutana vichochoroni? Mke wa mtu unakutana naye vichochoroni?
Vichochoroni dada, tulikuwa pale. Sio chochoroni dada, tulikuwa kweupe tu pale tumekaa.
Unakaa vipi chochoroni
Na tena tumesimama.
Una uhakika? Sasa subiri. Kuna timu lingine linakufuata ambalo kubwa ambalo hutalisahau. Unamfahamu Side Mnyamwezi vizuri?
Side Mnyamwezi.
Ndio. Na kwamba amesema kwamba atakushtaki nani kwa Side Mnyamwezi.
Kwenda kushtaki Side kwa ajili yangu mimi?
Ndio. Atakushtaki kwa Side Mnyamwezi.
Sikiza dadangu nikwambie kitu. Sasa kama mambo yashafikia hivyo, na maana kwamba mimi nakuwa mashakani. Wewe nadhani Side Mnyamwezi unamjua vizuri. Umeona? Sasa unafikiria mimi nitaishi vipi sasa kama kaambia Side Mnyamwezi dadangu?
Wewe unajua timbwili lake Side Mnyamwezi. Akinunua kesi ananunua kesi kweli kweli.
Dada, basi tutaongea baadaye.
Huko nakuta kesi kwa msichana wangu wa kazi. Anaambia kaja mtu hapo nyumbani kabwata. Anasema ile nyumba ni ya kwake. Haya ni vipi?
Hayo unayosema ni ya kweli mamangu. Yule ni kijana wangu ambaye ni mtoto wa kakaangu. Unajua alikuwa amefungwa, alikuwa gerezani. Na mimi sikutarajia hata siku moja yule kijana atakuja toka gerezani. Nikajua ni moja kwa moja. Lakini yaliyotokea ghafla namuona hapa. Alivyotukana, alivyobwata. Wewe acha tu mamangu. Lakini nawaahidi msiwe na wasiwasi. Sawa. Mimi yule ni kijana wangu, nitaongea naye, nitakaa chini, naona tutaelewana tu. Usiwe na wasiwasi.
Basi ongea naye itakavyokuwa, maana sisi hatuwezi kurudisha nyumba mpaka tupewe haki yetu. Sio tumetoa hela zetu.
Mimi nawaahidi.
Inawezekana tupewe hela yetu, tuachie nyumba. Haiwezekani tufikishana pabaya.
Anye msio na wasiwasi. Mimi ni mwanangu, ile niachieni mwenyewe. Na uhakika tutaongea naye, tutaelewana. Sawa mama?
Sawa. Sasa ndo na mimi nasema hivi, hasa kuhusu ile nyumba, kama haiwezekana hela yangu irudishwe. Haitowezekana, siwezi kama nyumba itapewa kirahisi rahisi, haitowezekana. Tupewe hela yetu turudishe nyumba ya watu kama inawezekana.
Ndio, lakini mama nasema usiwe na wasiwasi, yule ni kijana wangu. Mimi nitaongea naye, tutaelewana tu, wala usiwe na wasiwasi. Sawa mama?
Sawa mama.
Sawa, naomba muende mkaishi kwa amani tu.
Haya mama.
Sije kwa tabu.
Okay, lete.
Tani sio tena.
Lete. Maana wewe utakuwa tena. Kitu chingine baby. Mbona mjomba ndio kuwa rafiki yangu? Na mimi nitaka zangu saluni.
Kwa shida yako nikupatie mtonyo tu nenda kusaluni eh.
Nataka pesa ndio saluni nipendeze.
Hilo swala sio tatizo kubwa sana yani unajua. Kwa sababu mimi nakupenda na nakuheshimu na tena nataka yani ukae safi yani ukipita babani watu wakutamani kweli kweli yani.
Basi fanya nikiibiwa.
Ah, nani akuibe wewe? Mtu atakaye kuiba akuogopi.
Basi sawa, nifanyie mpango ili mimi zangu saluni.
Sawa.
Sawa.
Okay, usijali basi kuhusu hilo sawa. Hilo ndo shaka utapata kila kitu kitaenda sawa sawa.
Sawa baby.
Usijali kuhusu hilo. Bijasi. Bijasi. Toka huku nje wakaa huko ndani kama ini bwana.
Vipi baba?
Ah, safi tu, habari yako.
Jambo, vipi msichana?
Sikiliza nikueleze kitu kimoja Bija, sawa? Hapa hakuna kitu kingine nilichofuata mimi zaidi ya kodi yangu tu. Kwa hiyo ninachotaka hapa unipatie kodi yangu nifanye mambo yangu.
Vipi msela wangu? Basi kwanza, basi tulia kwanza.
Sikiza nikueleze kitu, usianze kunipetipeti mimi hapa, sawa? Mimi ninafuata hapa, ninafuata kodi yangu tu nimpeleke mpenzi wangu saluni hapo. Naye atakapendeze hapo na mimi nikipita na mtaani watu waone donge vile vile, sawa?
Sasa baba, lakini mimi juzi juzi tu hapa nilikwambia kama nilitoa pesa tayari.
Sasa ulitoa kodi ulinipa mimi? Na yote ya nyuma huko mimi nilishasamea kweli kweli yani. Hapa ninachotaka mimi ni kodi tu, sitaki kitu kingine. Hapa inakubidi utoe 30,000 tu mpenzi wangu aende zake saluni huyu.
Baby fanya faster bwana, mimi nataka niondoke.
Sijakupa wewe, lakini baba, wewe juzi tu hapa si ulitoa msamaha juzi tu kushinda, yani kushinda jana. Ulitoa msamaha kusema kwamba tusamehewe kwanza kodi ya chumba hapa.
Sikiliza nikueleze kitu ya bibi, sawa? Nataka utoe 30,000 tu, hapo nyingine utaenda kukatiana mbele kwa mbele huko. Toa 30,000 nyingine utaenda kunkata mbele huko.
Sawa.
Faster faster basi.
Waswahili bwana, kitu kidogo tuanze kuminyana minyana hapa, tuminyana minyana kwa kweli yani.
Haya basi.
Ilete.
Vipi? Pesa mwanamke mwenzangu.
Dada pesa.
Ah, jamani. Wewe ni mwanamke mwenzangu, kila neno walijua wewe.
Pesa ndo kila kitu mama.
Baby zatosha hizo.
Makubwa labda na
Kama zipo nyingine lete.
Hasa bado nini tena hapo?
Baby, si unajua usafiri mimi natoka na nini kimfano?
Sasa masuala ya nauli nifuate mimi, sawa? Ama mengine nitakupatia mimi, nifuate huku.
Nakwambia ndio hivyo, mtaa mzima ndio unajua mtoto mzuri kizingazinga cheupe kinatembea na Side Mnyamwezi. Kile kisheima kina haya.
Makubwa. Nimeshangaa.
Nasikia.
Haya, na wewe tugonge. Hehe. Haya.
Wai, inakuwaga tamu hiyo.
Wewe huko unasikia ikiwa tamu.
Inakuwaga nzuri. Alafu nimesikia wavipi wamezungumza.
Mtani nakwambia yule Sheima sasa anatembea na Side Mnyamwezi. Sijui vile kaenda kuokota lipi, maana ile ndio bwana.
Se.
Maana yule mwanaume dakika mbili mbili ashindwi kumtia mtu kisu.
Au kinachokushangaza wewe kipi hasa?
Hivi sikia kabisa. Mrembo au mrembo anaanza kutembea dumizi.
Yaani yote 9 10. 9 10. Mtaa mzima kaanza kuzunguka kuanzia kule mpaka huku juu huku kote. Sheima na Side, Sheima na Side, Sheima na Side, Sheima na Side. Yule kwanza yupo
Atakapomtia mapanga ya uso, mbona mtamuona kama kinyago?
Vipi? Yaani huyu mimi naita.
Naye bwana, sasa unamwokoa kwa lipi? Hapo ulipo kujiokoa uwezi. Hivi unamjua Side wewe unamsikia? Wewe
Mimi nitaonyesha nitakavyokuwa maisha.
unaokoaje mwenyewe kujiokoa uwezi?
Kwani mimi nazama?
Basi tukutane hospitali. Ah, shoga yangu.
Wewe. Hebu simama hapo.
Nishasimama brother.
Waelekea wapi?
Ah, naelekea shuleni.
Waelekea shule.
Eh, brother.
Sasa sikiza nikwambie kitu, sawa?
Eh.
Hilo begi lako weka chini.
Natoa brother, natoa. Eh, brother.
Akaa una simu weka chini hapo.
Oh, Aiza, natoa hamna shida, natoa. Tayari brother.
Una nini kingine mfukoni?
Ah, sina brother, sina kweli.
Unajua sikiza, mimi si Mnyamwezi, usijue sipende masuala ya kijinga jinga hayo.
Brother, sina kweli. Sina brother.
Sasa sikiza, nataka kukwambia kitu, sawa?
Eh.
Hapo hapo nyuma unarudi ulikotoka tena kwa spidi kubwa kubwa.
Sawa brother, narudi.
Arudi, kimbia.
Ah, brother.